Ewe mwanamume mwenzangu, ukiwa na dalili hizi ujue tayari una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Dalili ya kwanza, kupoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Dalili ya pili, kushindwa kurejea tendo zaidi ya mara moja. Dalili ya tatu, uchache wa mbegu. Dalili ya nne, maumbile kusimama na kuwa lege. Dalili ya tano, maumbile kusinyaa na kuwa madogo. Dalili ya sita, kushiriki tendo na kufika haraka kileleni. Ukiwa wewe ni mmoja kati ya watu wenye changamoto hii, wasiliana nami kwa namba zilizopo katika bio ili niweze kukusaidia.
Sasa yeye na mke wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam, nenda kaishi na mke wako kule peponi. Fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara, kuleni mnachokitaka, lakini huu mti usiukaribie. Katika sura nyingine au Suratul Baqara Allah anasema vipi? Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kuleni mnachokitaka huko peponi, lakini nakutahadharisheni na huu mti hapa, mkienda kula matunda yake fatakuna min adh-dhalimin, mutakuwa katika watu madhalim. Nabii Adam akachukua oda ile, yeye na mke wake akapelekwa peponi. Kumbe inaonekana kwamba katika kile kipindi mpaka anaumbwa Bibi Hawa hakuwa Adam katika pepo. Alikuwepo Mwenyezi Mungu mahala, alimweka Mwenyezi Mungu Nabii Adam mahala ambapo mwenyewe Allah anapajua. Alafu baadaye akamtoa katika sehemu ile, thumma adkhalahuma aljanna, kisha akawaingiza zao peponi. Yeye na mke wake kwa mara ya kwanza wanaingia katika pepo. Na peponi kulikuwa kuna neema nyingi. Albasahuma Allahu tajan, Mwenyezi Mungu aliwavisha mataji katika vichwa vyao. Dhauuhu au dhauuha ka dhaui shamsi fi dunya, yale mataji yanavong'aa kama vile jua linavong'ara katika dunia. Na Mwenyezi Mungu akawavisha majumba makubwa, walikuwa wanapendeza Bibi Hawa pamoja na mume wake Adam, walikuwa wakionekana kama vile glitters, kama vile stars, nyota, wanavong'ara kule peponi. Kila wanachokitaka wanakipata hapa, kila kitu kiko pamoja, wana negotiate mambo mazuri, wanakuwa pamoja, wanashauriana, wanazungumza. Lakini adui dhalim yuko pembeni ambaye ni shaitani laanatullah. Tena Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Adam, njoo katika suratu Taha. Sikiliza maneno Mwenyezi Mungu aliyozungumza katika suratu Taha. Maneno yalikuwa ni ghali, anaambiwa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wa azka salam. Na maneno haya iwe ni ujumbe kwa kila mtu, kwa sababu ujumbe huu haukuwa tu kwa Nabii Adam peke yake, bali ujumbe huu umeteremshwa kwetu sisi sote kwa pamoja. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii Qur'an, Adam, nakupeleka peponi, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, uko peponi hutopatwa na kiu, hutopatwa na ta'ara, yani alla tajua fiha, hutopatwa na njaa wala ta'ara, yani wala kuwa utupu, hutokuwa utupu. Wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha, na tena uko peponi hutopatwa na kiu, hutopatwa na joto, yani mambo ya huko ni mazuri kabisa, wewe ishi peponi. Lakini Adam, Mungu akamwambia njoo zako pembeni, nina kikao maalumu na wewe. Adam akaitwa pembeni na Allah. Katika kikao hichi Hawa hakushirikishwa. Allah akamwita pembeni Adam, Hawa akamweka pembeni. Akamwambia Adam, inna hadha, unamwona huyu adui sheitani, aduwwun laka wa lizaujika, ni adui yako na mke wako. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asiwe sababu akakutoeni peponi utapata shida wewe Adam. Lau hichi kikao kingelikuwa ni cha wote wawili, Adam na mke wake Hawa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelisema fatashqaya, mtapata shida nyinyi wawili. Lakini Allah akasema fatashqa, tabu zitakuangukia wewe Adam ninayekuambia haya. Na ndiyo maana pale inapofanyika ndoa, pale wakati wa akdi, unamwona khatibu anavyozungumza na yule mwenye kuoa. Khatibu anavyozungumza na mwenye kuoa, anamwambia huyo ni amana tumekupa, uende ukamfunze, Ukamlee katika millatu tauhid, millat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umusie ya kheri, kaa naye vizuri. Manake yale mwanamke hapewi, mwanamke hapewi, kashapurwa, kashapangwa, yuko pale yeye anasubiri kutia tiki, basi sasa habari yake imekwisha. Lakini msikitini kule ndo mwanamume anaambiwa. Basi ni mithili hapa Allah anavyomwambia Nabii Adam kwamba kuwa na hadhari na huyu adui sheitani, asiwe sababu nyinyi mkatoka katika pepo, utapata shida wewe Adam, wewe ndo zitakuangukia shida. Musie Hawa, kuwa naye vizuri Hawa. Basi shaitani ndo shetani, na ahadi yake kashaitoa, la uzayinanna lahum, tawapambia mambo hawa na nitawapoteza wote kwa pamoja, wala aghwiyannahum ajma'in, si ndio? Kasema mimi nitawapoteza wote kwa pamoja hawa. Basi shaitani akaanza kuwatia wasiwasi wawili hawa. Fawaswasa ilaihi shaitan, akaanza kumfuata Nabii Adam, anamtia wasiwasi. Qala ya Adam, shaitani anamwambia Adam, ewe Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, sikuonyeshi mti ambao ni mti wa milele na wenye ufalme usiochakaa. Huo mti matunda yake ukitumia utakuwa wewe ni mtu wa milele, na huo mti unatoa ufalme, ufalme ambao hauwezi kuchakaa, yani ufalme utadumu na wewe maisha yako yote. Ya Adamu hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, anamwambia hapana, sitaki kuonyeshwa. Mwenyezi Mungu ametukataza, laqad nahana Allahu min a'da, laqad nahana Allahu min aduwik, Mungu katukataza sisi, katukinga sisi na uadui wako, tunakuomba ondoka. Ibilisi anaona kwamba huyu Adam atamchelewesha, anayoyataka huenda yasiwe. Ikawa Ibilisi sasa anamfuata mwanamke, anamwambia yule mwanamke ya kwamba hivi ni kuonyesheni mti wa milele ambao utakuwa ni mti huo mtadumu nao na ufalme wake hautochakaa. Alikuwa akimwambia haya maneno, sikiliza katika Suratul A'raf, sikiliza maneno mazito kabisa. Anamwambia waqala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini au takuna minal khalidin. Alikuwa akimwambia yule mwanamke, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Mola wenu hakukukatazeni na huu mti ila kwa kujua ya kwamba mkienda kula matunda ya mti huu, illa an takuna malakaini au takuna minal khalidin, isipokuwa nyinyi Mungu anatambua mtakuwa ni wafalme wawili wa kudumu na nyinyi mtaishi humu katika pepo milele. Na ndio maana Mungu kakwambieni msiende kula katika ule mti, kwa sababu Allah hataki nyinyi muishi milele, wala hataki muwe wafalme wa milele kumzidi ufalme wake. Basi Bibi Hawa akaona haya mambo labda yatakuwa ni kweli. Bibi Hawa akaanza kumzaini sasa na kumpamba na kumshawishi mume wake, akimwambia maneno chungu nzima, twende mume wangu, twende, huenda tukapata kile anachokisema, tusichelee, twende tusikose fadhila za ule mti, huenda tukapata ufalme wa kudumu katika hii pepo. Tamaa. Subhanallah. Kuna mtu mmoja alionekana amekasirika kweli kweli, amenuna, akisoma hii hadithi ya Nabii Adam, akawa anasema an-nisa'u shayatinun khuliqna lana, hawa wanawake ni mashetani, sisi tumeumbiwa. Kuna mwanamke akamsikia akamwambia, la bal innama rayahinun khuliqna lakum, wanawake ni mirehani, mmeumbiwa nyinyi. Hakuna mtu ambaye hatamani kizuri cha mwanamke, hakuna. Kila mwanamume atatamani kizuri cha mwanamke.
Ewe mwanamume mwenzangu, ukiwa na dalili hizi ujue tayari una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Dalili ya kwanza, kupoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Dalili ya pili, kushindwa kurejea tendo zaidi ya mara moja. Dalili ya tatu, uchache wa mbegu. Dalili ya nne, maumbile kusimama na kuwa lege. Dalili ya tano, maumbile kusinyaa na kuwa madogo. Dalili ya sita, kushiriki tendo na kufika haraka kileleni.
Ukiwa wewe ni mmoja kati ya watu wenye changamoto hii, wasiliana nami kwa namba zilizopo katika bio ili niweze kukusaidia.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo mwanamke yule akampamba mume wake na kumwambia huenda ikawa kweli twende tukale katika mti ule. Basi Nabii Adam akamwambia sawa, twende. Kumbuka kwamba huyu mwanamke haujui uadui wa shetani. Huyu mwanamke haujui kabisa uadui wa shetani na ile laana shaitani aliyopewa kipindi kile, kwa sababu analaaniwa shaitani, mwanamke hajaumbwa. Mwanamke hajaumbwa, shaitani kashalaaniwa. Na ndiyo maana mmoja alikuwa anasema katika maneno yake makubwa, na Mtume alisema katika hadithi, ittaqun nisa, ittaqud dunya wattaqun nisa, iogopeni sana dunia ambayo imepambwa na shetani, na ogopeni sana wanawake, kwa sababu shetani anawatumia wanawake. Na ndio maana miongoni mwa vitu alivyoviona Mtume katika safari yake Isra wal Miraj, raa imra'atun hasidatun liasiriha, kampata mwanamke amepambika vizuri, wa alaiha min kulli zinatin khalaqaha Allah, yule mwanamke mrembo kweli kweli kama yeye hakuna. Yule mwanamke anamwita Mtume, ya Muhammadin dhurni as'aluk, ya Muhammadin dhurni as'aluk, ya Muhammadin dhurni as'aluk. Falam iltafat Rasulullah ilaiha, Mtume hakumtizama. Jibril akamuuliza, malladhi raaita fi wajhika hadha, Muhammad umeona nini katika safari ya Isra wa Miraj? Umeona nini hapa? Akasema, laqad raaitu imra'atun hasidatun liasiriha wa alaiha min kulli zinatin khalaqaha Allah, nimemwona mwanamke mrembo amepambwa na kila mapambo. Mtume akamwambia, tilka dunya, yule si mwanamke, ile ni dunia. Tilka dunya, ile ni dunia. Lau ajabtaha wa aqamta ilaiha lakhtara ummataka dunya ala al-akhirah, ungelisimama ukaitikia Muhammad, watu wako wangelichagua dunia wakaachana na akhira. Subhanallah. Sasa Mtume kavimithilisha hii dunia ni chani kibiti, anasema ad-dunya hulwatun hadira fastakhlifakumullahu fiha ittaqu dunya wattaqu nisaa. Dunia hii ni kijani kibichi sana, mnaiona tamu sana. Idha halat au halat, idha naat ay naat, idha jalat au jalat, idha qasat au qasat, idha yani tunaiona hivyo dunia. Lakini kumbe Mungu ametuambia hapa, laisat bidari alqarar, sio mahala pa kudumu, mmepambwa tu na hayo mazuri ya dunia, lakini mtayaacha siku moja. Wangapi wameacha? Basi mwanamke akamkhaini mwanamme, na baada ya kumkhaini vizuri mwanamme akakubali, Nabii Adam akaliendea tunda. Allah anasema katika aya mbili tofauti. Sikiliza katika sura Taha, Mwenyezi Mungu anasema hivi, faakala minha, wakala katika lile tunda ambalo wameambiwa wasiukaribie kabisa, la taqraba hadhihi shajara, msiukaribie. Yani sio kwenda kuchuma yale matunda, ile kuukaribia, msiukaribie. Taqarraba ilaiha wa akala min thimariha, wameukaribia na wakala katika matunda yake. Mwanadamu huyo, subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faakala minha, wakenda wakala katika matunda ya mti ule. Lakini kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema vipi? Falamma dhaqa shajara, walipoonja lile tunda. Kwa hiyo aliyeonja hapa, wanachuoni wanasema aliyeonja ni Nabii Adam, aliyekula lile tunda ni Hawa. Yani Adam alitaka kumridhisha mkewe, twende. Kwa hiyo wamefika pale, walipofika Adam akapanda kwenye mti akaonja kidogo, akampa mkewe akala. Wameambiwa wasiukaribie kabisa. Kuukaribia tayari ni maasia, na kula walilokatazwa wasile ni maasi mengine makubwa sana. Subhanallah.
Na Ibilisi alipokuwa muovu, waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Hapo wakati wanakwenda katika ule mti, yeye alikuwa anawaapia na kuwapieni, wallahi lile nililokuambieni ni kweli, mkila mti huu matunda yake mtakuwa wafalme wawili wa kudumu, mtakuwa mnaishi peponi, peponi milele, na kuwapieni nendeni. Shaitani ana uwezo wa kukuapia vitu ambavyo ukadhani ni kweli, kumbe ni uongo. Ndio shaitani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika mmoja miongoni mwa mambo aliyomwandaa nayo mtume anamwambia wala tuti' kulla allafin mahin, usimtii kila anayekuapia apia ovyo. Mtu akaya wallahi mimi ninakwambia wallahi, si kila anayeapa apa ni mkweli, wengine ni waongo. Wa kwanza Ibilisi laanatullah, waqasamahuma, aliwaapia inni lakuma la minan nasihin, nakupeni nasaha, nendeni kaleni mti ule mtaona. Tena basi si tu mkale, fadallahuma bighururin, kawapeleka kabisa katika ile njia ya upotevu, wakafika pale wakala kama alivyomwahidi Mungu, la uzayinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, nitawapambia mambo hawa na nitawapoteza wote. Manake atawakamata mkono, atawapoteza katika, atawapeleka katika njia ya upotevu. Na hapa fadallahuma bighururin, aliwaongoza katika njia ya upotevu. Kwa hiyo unapojiona unapotoka, unapojiona unafanya vitendo vya kishaitani, unapojiona unafanya maasi, fa'lam anna shaitan qad amsaka yadak, tambua ya kwamba shaitani ameukamata mkono wako. Dallaka bighururin, anakuongoza katika upotevu, au yadulluka bighururin, anakuongoza katika njia ya upotevu, kama alivyomkamata Adam na Hawa, fadallahuma bighururin, akawapeleka katika njia ya upotevu. Falamma dhaqa shajara, walipokula sasa au walipoonja lile tunda la mti ule, badat lahuma sawatuhuma, sasa zile nguo walizokuwa wamevaa zikaanza kuwavuka. Mungu alikuwa kuwavisha mavazi mazuri, mataji makubwa, nguo zote zikaanza kuwavuka. Yani anzaahuma, anzaa Allahu libasahuma, Mungu kawavua kabisa vazi lao, kawavua, akawaacha utupu, wakaanza kukimbia. Tuangalie katika aya nyingine katika sura Taha, anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Faakala minha fabadat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa asa Adamu rabbahu faghawa. Ikawa sasa wanakimbilia miti au wanakimbilia majani ya kule peponi, wanaanza kujifunika. Na tunaambiwa jani la peponi, jani la peponi, tamshi min fawqiha, unatembea juu yake, sabahan ila masaan, la taqdiru intihaha au intihahuha, yani unatembea juu ya jani la peponi, juu ya jani la peponi kutoka asubuhi mpaka jioni, hujafika mwisho, unatembea juu ya jani la peponi. Subhanallah. Hiyo pepo imejengwa kwa mithili gani na kwa ukubwa gani na kwa uzuri gani? A'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kuna wanachuoni wengine wanasema Mwenyezi Mungu sio pepo hii ambayo katuandalia sisi, sio pepo hii aliyomuingiza Adam na Hawa, sio kabisa. Pepo aliyotuandalia Mwenyezi Mungu ni nyingine isiyokuwa hii, ila tu hii aliyoingizwa Adam ilikuwa ni jannatu, walikuwa wanasema kwamba ilikuwa ni fitnatul janna au jannatul fitan, ni pepo ya mtihani tu wa Adam, atapasi au atafeli. Lakini hiyo pepo yenyewe imeandaliwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mala ainu ra'at, jicho halijaona la yeyote, wala udhunun sami'at, sikio halijasikia la yeyote, wala khatara ala qalbi bashar, wala kumpitia mwanadamu katika kifua chake. Kwa hiyo pepo hii aliyoingizwa Adam ilikuwa aljannatu fitan, ilikuwa ni pepo tu ya mtihani wa Nabii Adam. Inna Allaha qad ibtalahu, Mwenyezi Mungu kampa mtihani, fafashal, akafeli Nabii Adam.
Ewe mwanamume mwenzangu, ukiwa na dalili hizi ujue tayari una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Dalili ya kwanza, kupoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Dalili ya pili, kushindwa kurejea tendo zaidi ya mara moja. Dalili ya tatu, uchache wa mbegu. Dalili ya nne, maumbile kusimama na kuwa lege. Dalili ya tano, maumbile kusinyaa na kuwa madogo. Dalili ya sita, kushiriki tendo na kufika haraka kileleni.
Ukiwa wewe ni mmoja kati ya watu wenye changamoto hii, wasiliana nami kwa namba zilizopo katika bio ili niweze kukusaidia.